Ukiona msee mwenye utashindanga ukimkumbusha kumbusha kitu, eh? Lazima umwambie, lazima umkumbushe, yani ujue msee ni mtu ajielewi, unafaa kujua huyo mtu ajielewi na ni mtu ajiamini, eh? Na ni mtu mwenye, yani mtu hayuko sure, yani ni mtu akwangi sure na ni mtu ajiaminingi. So iko hivi, we kama umesema kitu, wacha ukuwe umesema kitu, wacha kushinda, wacha kama unajiamini uko sawa na uko timamu, wacha kushinda ukikumbushwa kumbushwa kitu, eh? Sawa, kama wewe umesema kitu, we mwenyewe kumbuka, alafu we mwenyewe ufanye, sawa? Haina haja ushinde tu umekumbushwa, mtu ashinde amekukumbusha, amekukumbusha. Wewe tu ni kujifanya tu umesahau, lakini si ati umesahau, unajifanya tu umesahau. Kwa nini unapenda tu lazima mtu aongee kitu ashinda akirudia rudia? Unajua, wacha nikwambie, wewe kama umekubali, umesema kitu unafaa kufanya, na wewe mwenyewe umejisahaulisha, unajifanya umesahau. Kama ushaambia mtu kitu utamfanyia, unaona, wewe ushajifanya umesahau. Wacha nikwambie, hiyo sasa wewe ni kujibeba utoto, wewe utakuwa umejibeba utoto, unaona. Wewe kama umesema kitu unafanya, wewe fanya. Wewe kataa kufanya, ama mwambie mtu kitu utafanya na ukatae kufanya, wewe jua hapo umejibeba utoto. Ujue wewe ni mtoto sasa unastahili kukumbushwa. Unajua watoto ndio wanapenda kukumbushwa na watu wenye hawayuko timamu pia ndio wanafaa kukumbushwa kitu. Umeona? Hivyo ndio inakuanga. So kama we mwenyewe unajua vizuri kuna kitu unafaa kufanya, we fanya. Haina haja ijirudie rudie, ijirudie rudie. Malizana, sometimes ni vizuri kumalizana na kitu, unamalizana nayo kabisa inakutokea. Unacheki? Yeah. Unamalizana nayo, wachana nayo, malizana nayo kabisa. Hiyo story pale utakuwa unajua hiyo kitu ulishamalizana nayo kitambo. So haina haja tena ati mtu ameshinda amekukumbusha, amekukumbusha, amekufuata, amekufuata. Na ni kitu moja na hata ni kitu yenye si ati ni ya maana sana, lakini hata shinda amekukumbusha. Yaani wewe unapenda tu kukumbushwa. Kwa nini? Kwa nini unapenda tu kukumbushwa? Si vizuri. Unajua kama wewe umekubali utakuwa unakumbushwa kila kitu. Na kitu lazima ufuatiliwe ndio ufanye. Unafaa kujua, kama vile tu nimesema hapo awali, unafaa kujua wewe ni mtoto, unastahili kufunzwa mambo mengi, unastahili kukumbushwa kitu, na unastahili ukumbushwe tena na tena ndio usisahau, juu wewe ni mtoto, unaona? Hivyo ndio iko sawa. Ukiwa msee unashindanga ukiambiwa ambiwa kitu, mtu akirudia rudia ama ukijirudia rudia kitu moja haufanyi, unaambiwa kitu haufanyi, uliambiwa kitu juzi, uliambiwa kitu jana, uliambiwa siku ingine haufanyi. Wewe jua maisha yako saa hata kusonga inakuanga ngumu juu hakunanga kitu new idea ikujangi kwa kichwa yako juu unakumbushangwa tu, unashindanga tu kukumbushwa vitu za kitambo, unacheki. Unafaa unafanya kitu kama umeambiwa kitu unamalizana nayo na story inakuwa hivyo. Si ati upende kukumbushwa kumbushwa kitu sana. Ama unapendanga kuambiwa, ama unapendanga kwa msee wa kuambiwa ambiwa kila time. Nani anapendanga kuambiwa ambiwa? Mi kama vile niko hivi gentleman, mi siwezi pendanga kuambiwa ambiwa kitu daily. Sipendangi kuambiwa kitu mtu akirudia rudia zi. Kama umeniambia kitu once, nafaa kufanya once. Kama haiwezi nakwambia haiwezi, lakini siwezi nikakupromise kitu yenye najua nitashindwa kufanya, unacheki? Kama kitu naweza fanya nafanya. Kama siwezi, siwezi, nitakwambia tu siwe, kuliko nikudanganye. Ama kuliko nikubebe ufala, unaona? Hivyo sasa siwezi nikakudanganya. Na sasa wewe ni mtu mkubwa, mtu ako na miaka nyingi, mtu ako na akili mingi. Mtu ashinde amekukumbusha kumbusha kitu. Kama wewe unajua wewe ni msee mwenye unajiamini, unaona uko sawa. Kama kitu huwezi fanya, ama kuna kitu hauwezi sema, ama huwezi promise mtu, mwambie tu haiwezekani, mwambie haiwezekani. Kushinda udanganye mtu, uanze kuzungusha mtu, na sasa hata mtu unamwambia kitu ni mtu mkubwa tena, unacheki? Yaani uzungushe mtu mkubwa tena, wewe ni mtu mkubwa na unazungusha tena mtu mkubwa. Kati ya nyinyi watu wawili nani ni mtoto? Wewe ni mtoto kwa sababu wewe mwenye umwambia mtu kitu utamfanyia na ukatae kufanya, ashinda amekufuata, ashinda akikufuata fuata, unafaa kujua wewe ndio mtoto, sawa? Alafu najua wewe ndio mtu mwenye Unafaa ufundishwe tena mara nyingi, unafaa tena urudi class tena, uanze kufunzwa tena maisha, uanze kufunzwa maisha, uanze kufunzwa mtu mkubwa ukimpromise kitu haufai kunini, haufai kumzungusha zungusha. Unafaa tena ufunzwe mtu mkubwa ukimwambia kitu unafaa kufanya. Unacheki? Yaani unafaa ufunzwe tena mambo mengi. Yaani utakuwa umejirudisha darasa ya watoto kabisa, juu watoto wa sahii hata ni werevu. Mtoi wa sahii hauwezi shinda umemkumbusha kumbusha kitu sana. Unaona? Ni mtoto mwenye anaelewa, ni mtoto mwenye unaweza mwambia kitu sahii na ashike na afanye. Wewe mtu mkubwa wewe ni nani? Ushinde mtu ashinde amekufuata fuata. Sawa. Iko hivi, kama ni mtu mkubwa wewe kwa mtu mkubwa, wacha kushinda lazima kitu uambiliwe, uambiliwe tena, uambiliwe tena na tena, hata kama ni kitu kidogo. Kama mtu amekwambia wewe fanya ikuondokee,